Nikamwambia mama yenu yuko wapi? Akaniambia kuna vijana wawili alikuja akachukua, akamwambia twende tukuuzie viazi. Sasa ndio akaenda na hawa vijana. Mimi nikafika hapa saa 2 nikalala. Kufika saa 4 nikasikia mtu anagonga gonga mlango. Jumamosi siku hiyo ilikuwa inanyesha mvua sana. Sasa nikamwambia, nikatoka nje, nikamwambia kijana ni nini? Akaniambia kuna mama nilipigiwa ripoti, kupigiwa simu ya kwamba imekatakatwa kule juu. Nikamwambia iko wapi? Akaniambia iko boma nyingine inaitwa Mzee Sayanga. Mimi saa 5 nikatoka hapa nikaenda mpaka ile boma, nikaenda kukuta mama hana nguo hata moja. Nikabidi nitafute pahali ya kuweka kwa boma hiyo mpaka asubuhi saa 12. Nikatafuta pikipiki ikateremshwa hospitali Kitesheni. Sijamwambiwa kwa maana wala alifanya hivyo, kwani ameonekana? Hajaonekana.
Ya walioenda kumuuzia viazi.
Na wao walioenda kumuuzia viazi ni vijana wa wapi?
Vijana wa Safa.
Ni uwaga wanakujaga kumuuzia mama viazi au vipi?
Ni hapo sasa mimi sijui. Yeye ndiye anajua.
Sawa mzee, baada ya kumpeleka mama hospitali ya stesheni, ni kitu gani kiliendelea pale wewe kama mume wa huyo mama?
Alitibiwa. Alitibiwa, alikuwa imekata mikono upande ya bega, ikashonwa hapo hospitali ya hapa Kitesheni. Alafu sasa ikabidi tupeleke wapi? Seliani.
Sawa. Mpaka sasa hivi mzee mama yuko Seliani anaendelea kuuguza majeraha. Ni kitu gani ambacho mmefanya nyie hasa kuhakikisha kwamba mnafuatilia kutafuta wale waliofanya tukio hilo?
Nafikiria askari alijaribu mpaka akashika sijui vijana mawili ama moja sijui. Lakini ni askari ya huko nani Tengeru. Alikuwa gurufu ya hawa vijana, alikuwa gurufu ya wale watu ya wale ambayo wamekimbia. Mimi nasikia yule mtu anafanyia kazi inaitwa Msafiri. Na tena saa hii nilitoka kule chini nimepata habari ya kwamba yeye ameenda wapi? Ameenda hospitali ya Seliani kudanganya mama ya kwamba twende tutoe wale vijana, wewe uendelee tu hospitalini tutalipia wewe. Sasa hata hii akaniletea shida.
Sawa. Kwa hiyo amesema kwamba watoe vijana huko, mwatoe vijana huko hospitalini. Nani huyo mama hospitalini.
Yani twende tutoe wale wa vijana iko station polisi, alafu wewe tutakuja kutoa wewe wapi? Hospitali. Sasa mimi nikasikia hiyo, nikaona mbaya sana. Nikasema hata kama nikiuza hii ardhi sio mbaya. Kwa maana kwani amekuwa Kongo? Hapa amekuwa Kongo Saire. Itakuwa mbaya basi. Itakuwa mbaya.
Sogeza mic. Sogeza mic.
Akisunguka hivyo ni mbaya. Saa ingine naomba serikali anisaidie kwa maana yenyewe naonekana mimi sina uwezo. Hata watoto walioka hapa hapati chakula, hiyo mama ndiye inaokotea chakula. Sasa yeye amepoteza mikono. Sasa mimi itakuwa sasa mimi nitapata shida. Kwanza watoto. Hawa watoto amesoma, kila mtoto anaacha tu darasani, anaacha tu kufika darasa la 3, la 4, anaacha tu kwa ajili ya mazingira mbovu. Mimi sina kibarua yote.
Sawa mzee, pengine labda kama una swali.
Haya baba, tunashukuru sana na
Kama una swali kumuuliza.
okay. Sawa baba, kwa hiyo unataka watoto wako waende shule?
Ndio.
Unatamani sana.
Sana sana.
Kwa hiyo unawaambiaje serikali
Namwambia anisaidie.
na wadau wengine wa kufanyaje?
Anisaidie na majirani tena anisaidie tu.
Yeyote mwenye roho nzuri anayeguswa.
Anisaidie kwa maana. Kwa maana sasa Kule Seliani, ukienda kule Seliani, mimi sina sasa namna, gharama nimemaliza, madeni niko naye. Na huyu jamaa ndiye ameniwekea, kwa maana angeniletea tu mtu yangu akiwa mzima.
Hivyo hivyo bwana, kweli kweli.
Hii sio mbaya, kama nikulipisha hapana jali. Unajua sisi
Tabala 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 hiyo.
tunalipaka watu saa ingine.
Haya.
Sawa.